Kutana na Irene Jengo, mama wa miaka 51, mkulima wa miche ya minazi na miti ya misitu. Ingawa kumekuwepo kiangazi ambacho kimeleta ukame kwa muda mrefu, shamba lake limeshamiri kwa kutumia kawi ya jua kumwagilia mimea.
Na tulipo harvest maji, ni kweli nilikuwa na maji tayari, lakini ile pani ukiangalia, kwa sababu iko 3 meters deep, kuna mahali hiyo maji itafika. Kwa mfano ikienda chini ya 1 meter itakuwa ni vigumu kutoa ile maji pale. Kwa hivyo kwa sababu kuna forums tulikuwa tunaenda tunakutana na watu wa WWF, niliwaelezea shida zangu na walikuja ground wakaona kweli ninateseka na hiyo kutoa maji pale. Kwa hivyo na walikuwa na project ya clean energy, kwa hivyo wakaja wakanisaidia na solar water pump.
Matumizi ya nishati ya jua yamempunguzia tabu ya kuteka maji kwenye kidimbwi kwa kutumia madumu. Ni mfano ulioigwa na wakulima hawa wa Lungalunga kwa kutumia maji ya mto Umba unaozikutanisha nchi za Kenya na Tanzania. Wakulima hawa zaidi ya 100 wanatumia mfumo huu kunyunyizia maji miche yao.
Lakini pia nashukuru maana tumepata wafadhili wametuletea sola, kidogo mambo yamekuwa rahisi. Maana itakuwa sasa hatupati shida ya kubeba maji na ndoo, tunakuja kunyunyizia nasari zetu. Na tulikuwa tuko na mradi mdogo, juu ilikuwa ni kazi kubebana na zile ndoo, nani mto wa Umba uko mbali, tulikuwa tunatoa maji Umba na mto uko mbali. Sasa ikawa ni kazi kubebana maji na ndoo. Lakini sasa hivi tumepata wafadhili, wametuletea sola, tumepata mashini. Kwa hivyo tutaongeza hata miradi yetu, tutaweka nasari nyingi za miti.
Zaidi ya kilomita 260 kutoka jimbo la Kwale kusini mwa pwani ya Kenya, hapa ni Lamu, tunakutana na mzee Dominic Mavuti, mkulima wa mboga. Yeye ni kati ya wakulima 250 wanaotumia mfumo huu wa pampu za sola katika eneo la Mpeketoni. Awali alikuwa akitumia mtambo wa jenereta kupiga maji, japo ufadhili wa mtambo huu wa sola kutoka WWF umempunguzia gharama za ukulima.
Nilikuwa nikitumia generator na ilikuwa ikinigharimu sana upande wa fedha, haswa wakati huu mafuta imepanda.
Asma Awadhi, meneja wa shirika la uhifadhi mazingira la WWF pwani ya Kenya, anasema mradi huu umeinua kilimo endelevu huku pia ukichangia uhifadhi mazingira miongoni mwa wakulima wadogo wadogo.
Kama mnavyoona, hakujulikani Kenya mvua yaanza lini, yaisha lini, joto liko vipi, hewa haieleweki. Hasa kwa sababu ya hivyo, WWF iko na mradi wa Sustainable Energy ambayo ina encourage ama inafanya sana na jamii kuwafundisha namna ya ku benefit, kufaidika kutoka kwa solar energy specifically.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.